Hivi mme wangu, kuna kitu huwa natafakari sana lakini sijayapatia majibu.
Ipi tena hicho?
Hivi mme wangu, kitu gani ambacho unacho halafu hakimaanishi ulicho nacho?
Swali lako la leo hili ni swali gumu sana, lakini sisi tuna maneno tunayosema, ashahadatu waraqatun tuthbitu annaka mutaallimu walakinaha la tuthbitu annaka tafahamu.
Naam.
Sisi tuna maneno tunayosema shahada ni karatasi tu ambayo inayoonyesha ya kwamba wewe ulipita shule ukasoma, lakini hiyo shahada haithibitishi ya kwamba umefahamu yale ambayo uliyoyasoma.
Naam.
Nafikiri nitakuwa nimejibu vizuri kabisa, kwa sababu hiki ndio kitu ambacho ulicho nacho lakini hakimaanishi ulicho nacho.
Hakika hakimaanishi ulicho nacho.
Sijui utakuwa umenielewa mke wangu.
Naam, hakika nimekuelewa mme wangu.
Mashallah, ndio maana nakupenda, maswali yako yana changamoto kubwa kabisa.
Hakika nakupenda pia mume wangu,
Mashallah, mkono kwa mkono mpaka peponi.
mpaka peponi.
Uhibbuk mut.
Wahibuk mud.
Mashallah,
Mashallah. Mume wangu, unapenda sana kusoma soma vitabu mara kwa mara.
mashallah, mke wangu.
Katika kusoma kwako vitabu, somo gani zuri ambalo umejifunza?
Ni mke wangu, unataka kujua somo bora nilojifunza?
Naam.
Sisi tuna maneno tunayosema akbaru durusi allati taallamtuha, somo bora sana na zuri mno ambalo mimi nimejifunza, kanat biunwani taqi sharra man ahsanta ilaihi. Lilikuwa ni lile somo ambalo lenye kichwa cha habari au lenye anwani inayosema ogopa sana shari ya mtu ambaye wewe umemfanyia wema.
Naam.
Ni mara nyingi sana wale ambao tumewafanyia wema kwa kujitoa upande wao, kuwafanyia mazuri, ndio ambao hubadilika na kuwa maadui zetu.
Hakika.
Basi somo lilonifunza sana na nilolisoma kwa hali ya juu ni hili lenye anwani ogopa shari ya yule ambaye umemfanyia wema.
Hakika mume wangu, nimekuelewa, uko sahihi.
Insha Allah, nakupenda sana kwa maswali yako muhimu na yenye kujenga.
Inshallah. Nakupenda pia mume wangu, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Ya Allah, mkono kwa mkono mpaka peponi.
لك إيه؟ أنا كل ملك، أنا كل.
Naam mume wangu, ni kitu gani ambacho sitaki kutumia nguvu nyingi sana kupambana nacho?
Aise, mke wangu wewe, maneno yako yana hatari wewe. Sisi tuna maneno tunayosema la tas'a lilintiqami thimari lfasida fasawfa tasqutu binafsiha. Siku zote usitumie nguvu nyingi sana kupambana na tunda lililooza, bila shaka tunda hilo litaanguka lenyewe tu katika hali za namna hiyo.
Mume wangu, maneno yako yani yana falsafa kubwa na hikma ndani yake. Nini maana yake? Hebu nifafanulie vizuri.
Na maana hii tunaposema usipambane na tunda lilooza kwa sababu litaporomoka na kuanguka lenyewe, hii ina maana usipambane na mtu ambaye anayekuchafua, kakusemea maneno mabaya, maneno machafu, jamii itajua kwamba yeye ndio mtu muovu, na hii ndio maana tunda lililooza itaporomoka lenyewe katika hali za namna hiyo.
Naam. Hakika. Mashallah, la la la.
Asante sana.
Shukran.
Mashallah, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Mpaka peponi.
Uhibbuk mut.
Wahibuk mut.
أنا كل ملك، أنا كل.
Mume wangu, kuna vitu vingi katika maisha ya binadamu ambavyo vinaleta furaha. Sasa nataka nikuulize mume wangu, wewe furaha yako ipo mahala gani? Naomba unijuze hili.
Tayib. Mke wangu nawe.
Sisi tuna maneno ambayo tunayosema, as-saadatu la takunu bilhubbi faqat. Siku zote furaha huwa haipatikani katika mapenzi peke yake.
Naam.
Ikawa mtu fundi wa mahaba, fundi wa mapenzi, basi ndio furaha ikaishia hapo.
Naam. Naam.
As-saadatu an tajida man yafhamuki bikulli shay'in.
Naam.
Lakini siku zote furaha inapatikana pale ambapo unapompata mtu ambaye anayekufahamu na kukuelewa katika kila jambo. Kwa mazingira kama hayo, nasema furaha yangu mke wangu inapatikana kwako. Umekuwa ni mtu ambaye bila shaka ukinikosea unaniomba msamaha, lakini kadhalika tukikoseana tunatafuta sulhu.
Mashallah. Naam.
Lakini nikikuamrisha unafata, nikikukataza unaacha. Unahisi kuna furaha zaidi ya hiyo namna tunavyofahamiana katika mazingira kama haya?
La, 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 hakuna.
Basi mashallah, nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Mume wangu.
Mashallah, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Mpaka peponi. Mume wangu, kuulize kitu.
Ah, wewe tena niulize bana.
Hivi akikujia mtu mbaya utamwambia neno lipi zuri?
Eiwa. Sisi tuna maneno ambayo tunayosema, la tazra fi ardi shaukan la'allaka ghadan ta'tini hafiyan. Sisi tuna maneno tunayosema kuambia watu wabaya, usipande katika ardhi yangu miti yenye miba iliyokumikali kabisa, huenda siku ya kesho utanijia hali ya kuwa miguuni mwako hakuna viatu, kwa maana ukiwa peku katika hali za namna hii. Nikiwa na maana nitawaambia watu wabaya, usinitengenezee chuki na kunizungumzia vibaya.
Naam.
Huenda siku ya kesho utanihitaji katika shida na dhiki zako. Utaanzaje sasa, kwa mguu gani katika hali za namna hiyo?
Hakika nimekuelewa. Sasa hapo leo mume wangu nimejifunza kitu kizuri sana.
Ya sala,
Hata mimi wale wabaya wangu siwezi tena kuwaambia maneno mabaya.
wallahi nakupenda sana mke wangu kwa maswali yako muhimu na yenye neema.
Nakupenda, nakupenda pia mume wangu.
Yallah, uhibbuk mut, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Wahibbuk mud mpaka peponi.
أنا كل ملكك، أنا كل.
Mume wangu, mume kumpenda mke ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba unijulishe mume wangu, mimi unanipenda kwa kiwango gani?
Ah, mke wangu naye maswali yako bana. Mimi nikwambie, uhibbu hubbak ma lahu hudud.
Naam.
Mimi ninakupenda sana mke wangu, mapenzi ambayo hayana ukomo wala hayana mwisho.
Naam.
Falau tahawala alhubbu ila ma'in la gharaqa alalamu kullu. Wallahi mke wangu, kama mapenzi kwa kiwango ninachokupenda, kama tutayabadilisha na yawe maji, basi bila shaka ulimwengu mzima utazama katika maji hayo.
Mashallah, mashallah.
Inaonyesha namna gani nilivyokupenda, namna gani ninavyokupenda, na insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutapendana mpaka peponi biidhnillahi alkarim.
Mashallah. Amina inshallah. Na mimi nakupenda pia mume wangu. Mkono kwa mkono mpaka peponi.
Mkono kwa mkono, mashallah.
Habibi, ni mtu gani ambaye upendi mimi ukiniona naye?
Yalla habibti. Ah, habibti, sisi tuna maneno ambayo tunasema ibtaidi ani shakhsi alladhi ya'lamu anna ma yaf'aluhu yu'dhik walakin yastamiru bifi'lihi, epukana sana na mtu ambaye yeye anajua kabisa yale anayoyafanya yanakuudhi na kukukera, lakini bado anaendelea kuyafanya matendo kama hayo. Epukana sana na mtu wa namna hiyo.
Naam, habibi ruhi, nimekuelewa.
Yallah, inshallah uhibbuk,
Shukran. Wahibbuk mur.
inshallah, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Mpaka peponi. Mume wangu, naomba nikuulize swali.
Niulize, usiponiuliza wewe niulize nani tena?
Hivi Kitu gani ambacho kikiwa mbali kinaleta furaha, amani, kinaleta radha, mfano wa hayo, na kikiwa karibu kinachukiza, kinaleta maudhi, kinakaraisha, mfano wa hayo.
Allahu akbar! Mke wangu, maswali magumu haya. Sisi tuna maneno ambayo tunayosema, annasu min baidin ajmalun. Siku zote mtu akiwa mbali anakuwa mzuri kabisa, anavutia, anafurahisha, anapendeza na kutamanisha katika hali za namna hiyo. Lakini huyo huyo ukiwa naye karibu, akiwa wako, ndipo utabaini kasoro zake, na hapo ndipo utapoteza ile ladha uliomuona akiwa mbali katika hali za namna hiyo. Hii ina maana unaweza ukamwona mke wa mtu mashallah, mrembo mzuri, ukasema mke wa fulani mashallah ni mzuri sana, lakini ndo huyo huyo ambaye moto anaopata huyo fulani ambao unamsifia mke wake ni mzuri, hauna mfano katika hali za namna hiyo. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo inawezekana ukamwona mume wa mtu ukasema mashallah, huyu ni mume mzuri kabisa, lakini mkewe moto anaopata kwa mume huyo kila siku ni kumtoa machozi katika hali za namna hiyo. Haya ndio majibu sahihi ya kitu kikiwa mbali kinavutia sana, lakini ukiwa nacho ni hatari kabisa, kina kera, kina udhi na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo.
Vutia. Naam, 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 nimekuelewa mume wangu.
Mashallah, nakupenda sana mke wangu, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Nakupenda pia mume wangu mpaka peponi.
Mashallah, uhibbuk mut.
Wahibbuk mot.
Ya salam.
Ya salam. Mume wangu, leo utaniacha na neno gani la hikma?
Naam. Yaani mke wangu naye bana. Sisi tuna maneno ambayo tunayosema, idha raaiti aduwaki maa sadiqik fa'lam anna ithnaini a'da. Nasema pindi ambapo utapomwona rafiki yako kipenzi ameambatana na adui yako aliye hatari kabisa, basi hicho kitu fahamu ya kwamba mke wangu, wote wawili hawa ni maadui.
Subhanallah,
Allahu akbar. Lakini isipokuwa ahduhuma sirran wal ukhra jahra, mmojawapo katika hao wawili ni adui wa siri, ndo yule unayemwita wewe rafiki, na mmoja katika hao ni adui yako wa dhahiri, ndo yule ambaye aliye adui kwako katika hali ya aina moja au nyingine.
subhanallah sana Allah,
Hii ni hatari, kwa sababu ufahamu ya kwamba adui wa rafiki yako ni adui yako, lakini adui wa rafiki yako ni adui yako.
subhanallah.
Hatari sana.
Naam kabisa,
Nafurahi sana kuwa na mke ambaye anapenda kusikia maneno ya busara na chukua tahadhar na watu wa namna hiyo.
nimefurahi pia.
Allahu akbar.
Naam, shukran sana.
Insha Allah, nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu, I love you too.
Love you. Mashallah.
Ya zauji,
Ya zaujati.
huwa napenda sana kukuuliza maswali mara kwa mara ili nipate kujifunza.
Ya salam.
Hivi kuna tofauti gani kati ya mtu mpumbavu na mtu asiyekuwa na akili?
Ya salam. Mke wangu nayo maswali yako maswali ya kichokozi chokozi sana. Sisi tuna maneno ambayo tunayosema, alaqilu idha akhtaa taassafa wal ahmaqu idha akhtaa tafalsafa. Siku zote mtu mwenye akili anapokosea basi hujutia yale makosa yake na kujirekebisha ili asirudie tena kufanya makosa mfano wa hayo. Lakini ama mtu mpumbavu ni yule ambaye anapokosea utamuona anatetea makosa yake kwa nguvu nyingi kabisa, hali ambayo anajua kabisa kwamba hili ni kosa, lakini anatetea kwa nguvu nyingi katika hali ya namna hiyo. Hii ndio tofauti baina ya Mtu mwenye akili na mtu mpumbavu katika hali ya namna hiyo.
Tu mpumbavu. Shukria, nimefurahi sana mume wangu.
Mashallah,
Nimepata kujifunza maneno ya hikma na busara pia.
ya salamu, inshallah.
Ya salam, hakika nakupenda pia mume wangu,
Ndio maana nakupenda sana mke wangu. Insha Allah, mkono kwa mkono,
mpaka peponi.
uhibbuk mut.
Wahibuk. Mume wangu, leo nataka nikuulize kitu.
Naam mke wangu, uliza mke wangu.
Kuna muda wa utani, mzaha, porojo na mengineyo.
Mashallah, sahih.
Sasa wakati gani mtu anaweza akazungumzia kitu cha kweli kabisa kutoka ndani ya moyo?
Mke wangu wewe, mambo yako una hatari wewe, una shida sana wewe. Sisi tuna maneno ambayo tunayosema, alkalamu athnaa albukai asdaqu kalamin yantiqu bihi linsan. Sisi tuna maneno ambayo tunayosema, maneno ambayo anayoyazungumza mtu hali ya kuwa analia, basi ufahamu hayo anayoyazungumza ndio ya kweli kabisa yanayotoka katika kina cha moyo wake. Mathalan, mtu wakati anazungumza anakwambia analia, alafu anakuambia ndio maana mimi wewe mwanaume nitaondoka tu kwako, au analia niliambiwa mimi we ni mtu mbaya sana, katika hali za namna hiyo. Basi jua haya anayoyazungumza wakati analia ndo kweli iliyo ndani ya nafsi yake, na ipo siku atafanya kweli hivyo katika hali za namna hiyo. Huu ndio wakati ambao mtu akizungumza anazungumza yale ya kweli kutoka ndani ya nafsi yake.
Kati analia.
Naam, katika hali za namna hiyo.
Sahihi, nimekuelewa.
Nafikiri mtakuwa mmenielewa sasa, mke wangu.
Haswa hakika.
Mashallah, nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu, mpaka peponi.
Mkono kwa mkono mpaka peponi.
Wahibuk mut.
Uhibuk mot, ya salam.
Ya salam. Mume wangu, leo naomba unipe usia mzuri sana siku ya leo ambao utakaonifaa katika maisha yangu.
Naam, mashallah, mke wangu. Sisi tuna maneno ambayo tunayosema, thalathatu la yajibu an tansahum, watu wa aina tatu haifai kabisa kuwasahau.
Naam. Naam.
Ni vizuri sana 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 kuwa katika hali ambayo ya kutowasahau watu hao wa aina tatu. Mtu wa kwanza, man saadaki fi awqati mihnatik, ni mtu ambaye aliyekusaidia sana katika wakati wa mitihani na shida za aina mbalimbali, akakusaidia akakuvusha katika wakati mgumu.
Naam. Naam.
Huyo haipaswi kabisa mtu huyo kumsahau, mwandike katika dayari ya kumbukumbu zako.
Naam, naam.
Lakini mtu wa pili, man takhalla anki fi awqati mihnatik, ni yule ambaye aliyekukimbia wakati wa shida na mitihani. Hakikisha mtu huyo, mke wangu, usimsahau katika maisha yako, kwani huyo ni mtu hatari sana katika maisha yako.
Naam. Naam, naam.
Lakini mtu wa tatu, man wadaaki fi tilka almihna, ni yule ambaye aliyokusababishia wewe matatizo. Jitahidi sana katika maisha yako, katika dayari ya kumbukumbu zako andika majina yao, hakikisha huwasahau watu wa hali ya namna hiyo. Na huu ndio wasia wangu mzuri kabisa katika siku ya leo, ukiushika utakufaa sana sana sana.
Inshallah. Amna.
Na ufahamu kitu kimoja, mke wangu, sasa hivi tahadhari sana na kufanya wema wa kupindukia, kwani wema kwa sasa sio akiba tena. Watu wanatumia wema kuleta madhara kwa watu wema katika mazingira kama haya.
Hakika.
Kuna mtu aliwahi kupewa asali katika kiganja cha mkono, basi akalamba ile asali na akaung'ata mkono wenyewe.
La, la.
Hii ni hatari sana.
Naam, naam.
Nakupenda sana mke wangu, insha Allah, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Nakupenda pia mume wangu. Inshallah. Kwa mkono mpaka peponi. Alhabibi rohi.
Ya salam.
Hivi naomba nikuulize swali.
Uliza tena mke wangu.
Hivi mimi ni nani kwako wewe?
Mke wangu, nawe maswali yako. Bila shaka wewe ni dhahabu mke wangu.
Sasa mme wangu alhabibi rohi, Mola, kuna baadhi ya watu wananizungumzia vibaya eh?
Yallah, kwa sababu wewe ni dhahabu, na sisi tuna maneno ambayo tunayosema, fa indama lam yajidu min adh-dhahabi aiban qalu bariquhu yut'ibu al-aina. Baadhi ya watu wabaya pindi ambapo wanapokosa kasoro katika dhahabu, basi hutafuta huku na kule, hatimaye husema ule mng'ao wa dhahabu unaumiza macho. Kwa hiyo ukiona baadhi ya watu wanakusemea mabaya, fahamu kabisa mke wangu, wewe ni dhahabu.
Naam,
Nikwambie kitu, umewazidi, ndio maana wanakusema.
mashallah.
Uhibuk sana mke wangu, nakupenda sana.
Wahibuk mot, nakupenda pia mume wangu, mpaka peponi, mpaka peponi.
Mkono kwa mkono, mashallah, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Kwa Mola Mwenyezi zawadi nimetunukiwa, kwetu kupenda thawabu mwiko kutoa talaka.
Mume wangu kipenzi, alhabibi rohi,
Niambie mke wangu kipenzi. Ya salam.
unajua wewe ni simba, majibu anakubwekea bwekea sana, lakini umekaa kimya.
Ya Allah.
Nini siri ya ukimya wako?
Mke wangu bwana, maneno yako yani una maswali ya kichokozi chokozi. Sisi tuna maneno ambayo tunayosema, kuntu adhunnu anna alquwata fi raddi walakin adraktu anna alquwata fi sumti watajahuli. Hapo mwanzo mimi nilikuwa nadhani ya kwamba nguvu inapatikana katika kuradi, kurejesha mapigo kwa yule ambaye anakusemea maneno mabaya, na mimi nikawa najibu yale katika hali za namna hiyo, nikijua nguvu inapatikana mahala hapo. Walakin adraktu anna alquwata fi sumti watajahuli, lakini nimekuja kufahamu sasa na kutambua kiundani ya kwamba nguvu inapatikana katika kuwapuuza watu wajinga wajinga, lakini kadhalika na kuwakalia kimya.
Naam, naam,
Hiyo ndio siri ya ukimya wangu alhabibi ruhi.
naam, naam.
Kwa hali hiyo, nyakati zote, muda wote, nakupenda sana mke wangu, sababu una maswali ya kichokozi chokozi ambayo ndani yake yana taaluma.
Mamie nakupenda sana mume wangu kipenzi, na nafurahia uwepo wako
Mashallah, mashallah, mkono kwa mkono mpaka peponi.
mpaka peponi.
Uhibbuk mut.
Wahibuk mod.
Ya salam.
Eti mume wangu, nataka nikuulize swali. Katika dunia hii ya leo kuna riba iliyokuwa ya halali?
Mke wangu, ni kweli kabisa kuna riba iliyokuwa ya halali. Sisi tuna maneno ambayo tunasema, faman a'taka hubban faruddu alayhi dhifain. Siku zote ukimwona mtu amekuonyesha mapenzi ya dhati kutoka moyoni, basi nawe mfanyie riba kwa mapenzi hayo kwa kumwonyesha mara mbili ya mahaba.
Naam.
Nakushukuru sana mke wangu, umekuwa ni mtu ambaye umenipa riba iliyokuwa tamu kabisa.
Masha.
Allah akujalie kila la kheri na kula riba ya mahaba kwa kunionyesha mapenzi mara zote.
Amina.
Wallahi nakupenda sana, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Mashallah. Nakupenda pia. Nakupenda pia mume wangu.
Mwah.
Umeumbika yakini, mzuri kikutizama, sauti yako laini.
Mume wangu, naomba nikuulize swali. Hivi kwa nini watu wanakuzungumzia vibaya sana hali ya kuwa na wewe umekaa kimya eh? Na kati alkiswasul haqi eh? Ni kisasi, ni haki kulipiza. Hii inakuwaje mume wangu eh?
Mke wangu, mimi katika jambo ambalo naweza kukwambia, sisi tuna maneno ambayo tunayosema, hal min alhikma an a'adda kalba alladhi 'addani, hivi wewe unaona ni busara kweli niweze kumng'ata mbwa ambaye alioning'ata mimi? Unahisi ni hikma hii? Mimi huwachukulia wale ambao wanaonisema kwa mabaya kama ni majibu yanayoning'ata.
Kwa na mimi siwezi kuyang'ata katika mazingira kama haya.
Naam.
Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kutafuta dawa ili kuponya jeraha mahala jibwa liliponing'ata, na sio mimi tena kwenda kuendelea kumng'ata yule mbwa katika mazingira kama hayo.
Naam. Hakika. Kwa nini Mungu amesema tulipize kisasi?
Kuna vitu ambavyo vinafaa kulipa kisasi na kuna vitu ambavyo vinafaa kupotezea.
Naam.
Sisi tuna maneno tunasema, ahyana yakunu sumtu risalatan, yani wakati wowote kuna nyakati ambapo ule ukimya unakuwa ni ujumbe, tena ujumbe ambao sautuha murtafi, sauti yake ipo juu sana katika hali za aina kadhaa, lakini sauti hiyo yasmauha aluqalau faqat, wanaweza kuisikia na kuibaini na kujua uhakika wa sauti hiyo ni watu wenye akili timamu peke yao katika mazingira kama haya.
Hakika.
Kwa hiyo ukimya unatosha kabisa kuwa ni majibu ya jibwa liloning'ata katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Hilo ndo linanifanya mimi nikae kimya, kwa sababu jibwa linapong'ata hakuna haja ya kuling'ata nawe katika mazingira kama haya.
Naam. Hakika. Naam.
Nakupenda sana mke wangu kwa maswali mazuri.
Nakupenda pia.
Barakallahu fiki.
Naam.
Allah kujalie kila la kheri.
Amina inshallah. Amina, amina.
Mashaallah.
Mume wangu, naomba kukuulize swali.
Mashaallah mke wangu. Uliza habibti ruhi.
Ni adhabu ipi nzuri ya kumwadhibu mtu anayekutendea matendo mabaya?
Sasa mke wangu wewe una mambo wewe. Sisi tuna maneno ambayo tunayosema, fa in harabuki bikhubthin faharibuhum binniyati safiya. Lau kama itatokea mtu amekufanyia matendo mabaya sana ya kukera, ya kuudhi na yasiyopendeza, basi wewe jambo la kufanya, faharibuhum binniyati safiya, basi wewe mtu yule mpige vita kwa kumwonyesha matendo mazuri mazuri.
Naam.
Kwa nini unajua nimekwambia hali ya namna hiyo? Sisi tuna maneno tunasema, fa'ala niyatikum turzaqun, basi ni ile kutokana na nia yenu iliyokuwa nzuri, na ukamfanyia mtu aliyokufanyia mabaya, wewe ukamfanyia matendo mazuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala hufungua milango ya riziki. Basi adui na mtu mbaya anayekufanyia mabaya anakuona unazidi kufanikiwa na unazidi kunawiri. Hiyo ni adhabu kali sana kwa mtu anayekufanyia matendo mabaya.
Hakika.
Mke wangu, usilipize ubaya kwa ubaya, biidhnillah, insha Allah, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Naam. Naam. Naam, hakika. Naam. Kwa mkono mpaka peponi.
Mashallah,
Wahibbuk maut.
mashallah.
Mume wangu,
Naam.
kuna kitu kimoja naomba nikuulize.
Sahih, uliza mke wangu.
Ni jihadi ipi ambayo ya kumpigania Allah ukiachana na mapanga, bunduki, ni jihadi ipi ambayo Allah pia anaridhia?
Mke wangu we naye. Naam, sisi tuna maneno tunasema, hubbul khairi lighairi jihadun, kumpendea mtu apate kheri ambaye asokuwa wewe, basi hiyo ni jihadi, tena jihadi iliyokuwa kubwa kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ukiona wewe unapenda kheri aipate mtu mwingine usokuwa wewe, jua bila shaka upo katika jihadi nzuri kabisa na yenye malipo makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu la yaqdiru illa dhi qalbin safiyatin, siku zote hawezi mtu kumpendea mazuri mtu mwingine ila ni yule ambaye moyo wake uko safi kabisa katika hali ya namna hiyo. Hivyo ukijiona katika hali ya namna hiyo, mshukuru Allah, upo katika jihadi na malipo yake ni kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila ukijiona unapenda kheri upate wewe tu, asipate mtu mwingine, umefeli. Lakini ukiona unamtamania kheri mtu mwingine, basi fa anti fil jihad, upo katika jihadi bwana. Allah atajalia kila la kheri.
Asante mume wangu, nimekuelewa.
Shukran. Mashallah, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Mpaka.
Mume wangu, nina swali kidogo nataka nikuulize.
Naam, mke wangu. Uliza mke wangu, usiponiuliza wewe aniulize nani tena?
Hivi mnafiki ni mtu wa aina gani?
Sahihi kabisa. Da, swali lako gumu hili. Sisi tuna maneno tunayosema almunafiqun la yu'rafuna bilwuduhi. Siku zote mtu mnafiki hawezi kutambulika kwa haraka haraka. Kwa nini? Kwa sababu mnafiki namna alivyo, indama yatadhaharuna bilhubbi watafdahuhum af'aluhum wa sawadu qulubihim, yani ni yule ambaye anadhihirisha mapenzi, lakini kinachoshangaza matendo yao yanakuja kuwafedhehesha, kwa sababu matendo yanakwenda tofauti na ile kauli wanayoisema wao, na kumtambulisha kwamba anachoongea sicho anachokimaanisha. Huyo ndio mtu mnafiki. Hatari kabisa, dunia ina wanafiki wengi hii.
Ni kweli kabisa mume wangu.
Tahta kalimati lhubbi, chini ya neno na kupenda, kumbe kuna madhara.
Naweza ukaniambia ni aina gani ya mnafiki?
Aina ya mnafiki mbaya sana, man yakulu maa dhibi wa yabki maa rai, ni yule ambaye anayekula pamoja na mbwa mwitu alafu analia pamoja na mchungaji. Maana yake yani ana uwezo akawa na wewe ukiwa unasikitika katika jambo, naye anasikitika sana, maskini vibaya sana na nini, lakini baadaye akitoka hapo katika lile jambo anakwenda kwa mwingine alikusababishia matatizo, yuko naye katika mahali ya namna hiyo. Huyu ndio tafsiri sahihi ya mnafiki, hatari zaidi duniani.
Ala, asante kwa kunifahamisha hilo, nilikuwa sifahamu.
Insha Allah, Allah tujalie kila la kheri, atunusuru kutokana na unafiki katika hali za aina kadha. Shukran sana mke wangu, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Asante mume wangu, mpaka peponi.
راح اسجل روحي باسمك حتى ظل كل عمري يمك، انت بس خليك يمي، خلي انسى وياك همي، انا حاير وين اضمك. راح اسجل روحي باسمك حتى ظل كل عمري يمك، انت بس خليك يمي، خلي انسى وياك همي، انا حاير وين اضمك. عيني.